Hujambo, mimi ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Subscribe. Waasi wa M23 wameapa kuwa kitendo cha woga na cha kinyama cha kutupa mabomu katika mkutano walioandaa hivi leo jijini Bukavu mkoani Kivu Kusini hakitapita hivi hivi bila kupata majibu makali. Kufuatia tukio la kinyama la leo, tutalazimika kuondoa vitisho hivi mbali kabisa na Kivu Kusini, ilisoma sehemu ya taarifa walioitoa. Waasi hao pia wametoa rambirambi kwa familia zilizopoteza ndugu zao katika kisa cha leo katika taarifa yao iliyosema M23 inatoa rambirambi zake za dhati kwa watu wote wa Bukavu kufuatia shambulio hili la kigaidi. Tunaushutumu na kulaani vikali utawala wa kikatili wa Kinshasa ambao baada ya kueneza jumbe za kigaidi kwenye mitandao ya kijamii kupitia gavana wake wa zamani Jean Jacques Purusi mnamo Februari 26 mwaka 2025 waliendelea na mpango wa kuangamiza raia. Kitendo hiki cha woga na cha kinyama hakitapita bila kuadhibiwa. Tunatoa wito kwa jumuiya za kimataifa, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika, Umoja wa Afrika Mashariki, Umoja wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuchukua hatua zote za kukabiliana na vitendo hivi vya kichokozi vya serikali ya Kinshasa. Tunawaomba watu wenye ujasiri wa Bukavu kubaki watulivu na kuendelea na shughuli zenu za kila siku kwa amani, kwa sababu M23 imejitolea kuchukua hatua zote muhimu ili kuhakikisha usalama wenu na kuzuia vitisho vyovyote vya siku zijazo. M23 itagharamia gharama zote za mazishi na pia itagharamia gharama za matibabu kwa majeruhi, ilisema sehemu ya taarifa ya M23. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema amehuzunishwa na vifo vya raia kufuatia mlipuko uliotokea leo wakati wa mkutano wa kulazimisha kwenye uwanja wa Uhuru wa Bukavu. Katika taarifa yake, Rais Tshisekedi amesema analaani vikali kitendo hicho cha kigaidi kilichofanywa na jeshi la kigeni liliopo kinyume cha sheria katika ardhi ya Kongo. Katika hatua nyingine, kinara wa upinzani nchini Kongo Martin Fayulu amemsihi kiongozi wa M23 Corneille Nangaa kuweka chini silaha kwa maslahi makubwa ya taifa la Kongo na zaidi ya yote kulinda haki ya kuishi ya ndugu zao waliokimbia makazi yao ambao kwa sasa ni wakimbizi katika nchi mbalimbali. Katika hatua nyingine, Fayulu amemsihi pia rais wa zamani Joseph Kabila kukumbuka yote aliyofanyiwa na Kongo, hivyo aweke mbele amani ya taifa hilo na si vinginevyo. Fayulu pia amemsihi rais wa Kongo Felix Tshisekedi kupokea ushauri aliopewa na viongozi wenzake wa kanda pamoja na viongozi wa dini waliomtembelea hivi karibuni. Mpango wa Kongo ambao tunauita mchakato wa Kinshasa uliopendekezwa na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki na wale wa Kanisa la Protestanti unatoa fursa nzuri na ya kihistoria kumaliza vita na kujenga nchi yetu. Mradi huu si mdogo kwa wito rahisi wa amani. Unajumuisha marekebisho makubwa mtizamo wetu wa kisiasa na mapinduzi ya kweli katika njia yetu ya maisha. Wakati hayo akijiri, waziri wa michezo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Didier Budimbu ameendelea kufanya uhamasishaji kwa vijana kujiunga na jeshi la Kongo FARDC ili kutetea nchi yao kutokana na uchokozi aliosema ni kutoka nchi ya kigeni. Jiungeni na jeshi, mkihitimu mtakuwa maafisa wa jeshi. Jisajilini kwa sababu tunakosa maafisa wenye uadilifu na wanaopenda nchi yao. Tujipangeni ili tusiwaruhusu Joseph Kabila na Corneille Nangaa kurudi tena madarakani ili kuiangamiza nchi yetu. Naye mshirika wa Rais Felix Tshisekedi Jean Pierre Bemba ameendelea kumshutumu rais wa zamani Joseph Kabila kwa kuendelea kutuma pesa kwa waasi ili kuifisidi nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapema hii leo kiongozi wa M23 Corneille Nangaa alifanya mkutano wake wa hadhara katika uwanja wa Uhuru uliopo huko Bukavu katika mkoa wa Kivu Kusini nchini Kongo. Katika mkutano wake huo, Nangaa alianza hotuba yake kwa kusema, tuko hapa kujenga upya jiji letu la Bukavu, kurejesha usalama na kuhakikisha kuwa watu wetu wanasonga mbele bila vizuizi. Hatutaki kuona tena wanasiasa matajiri huku idadi ya watu maskini ikizidi kuongezeka. Falsafa yetu tunaomba ieleweke ni kuwa wanasiasa wote lazima wajitolee kwa ajili ya ustawi wa watu wetu. Mtu wa kwanza anayetakiwa kulipwa vizuri ni mwalimu, yule anayetupa maarifa na kufuta ujinga, akifuatiwa na mwanajeshi, yule anayetupa usalama wetu. Kiongozi huyu wa M23 alisema na kuzidi kukazia kuwa wao hawana wazo la kuigawanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaozungumza juu ya ubinafsishaji walaaniwe. Kongo itajengwa upya na sisi wenyewe. Rais Felix Tshisekedi ni mwongo, mkabila, mwizi na mtu ambaye haheshimu ahadi zake, anayetaka kubadili katiba. Halafu anasema hakuna mtu wa kumzuia kufanya hivyo. Sasa ajue tumetokea watu wa kumzuia. Kiongozi huyo wa M23 alisema na kusisitiza kuwa kamwe hawatasalimu amri katika maeneo ambayo wameshayateka na kuwa katika siku mbili zijazo watamchagua gavana mpya na makamu wake katika mji wa Bukavu, na pia atahakikisha ndani ya siku chache zijazo watayateka maeneo ya Uvira, Fizi, Kamituga pamoja na Shabuda. Katika hatua nyingine, kiongozi huyo wa M23 amesema na nanukuu, wanachama wa M23 wamepigwa marufuku kujihusisha na shughuli za uchimbaji wa madini na yoyote atakayepatikana akifanya uchimbaji huo ataadhibiwa vikali. Mapinduzi yetu ni ya kikatiba ili kuukomesha ukabila. Tupendeni taifa letu kwa maana mapinduzi haya yanamaanisha mabadiliko. Tunatamani watu wa Kongo wawe na hadhi. Mabadiliko yetu haihusu Kivu pekee bali Kongo nzima. Kiongozi huyo wa M23 ametaka pia serikali ya Kinshasa kufungua benki ambazo zimefungwa katika miji ya Bukavu pamoja na Goma kufikia wiki ijayo. Ikiwa benki za Bukavu na Goma hazitofunguliwa wiki ijayo, M23 itachukua hatua dhidi ya taasisi hizo na itatoa leseni ili benki mpya zianze kuhudumia watu. Kiongozi huyo wa M23 amemalizia hotuba yake kwa kuiambia serikali ya Kinshasa kuwa kamwe isifikirie kuwa inaweza kushinda vita kwa kutaka baadhi ya nchi ziwekewe vikwazo pamoja hata wao na kundi lao la waasi wa M23. Awadh Rashid, Arusha One Radio.